Hey, ni aje watu wangu wa nguvu manze, Ray P Paul hapa manze. Kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. Guys, najua mambo ni mingi, story ni mingi. Najua mnangoja ma update kutoka kwa Ray P, maybe mnangoja ma update kutoka pale kwa brightontheepl. But hii kazi manze si rahisi. Na sijui Ongiri alifanyiwa nini. Yaani Ongiri bado anapenda Eve. Paka nashangaa like kwani ni kakitu alika na like najaribu kuongea na daktari at least atuangalie kama Ongiri kichwa yake iko sawa ama akili yake iko sawa. Juu mimi nashinda kuelewa kabisa, bado anapenda huyu mwanamke. After amemfanyia hizo vitu zote, bado anampenda. But siwezi ingilia upendo wao, unajua mimi as long as wanapendana, as long as mimi si kukua wakipendana, but hizi vitu zote zenye bibi yake amemfanyia, mimi kama mimi singei advice arudiane naye. Lakini kama maybe wanapendana manze, sasa mimi ni nani nikatae? But mimi tu ile kitu naweza ambia nyinyi kama wafan. Manze tuendelee kuombea Ongiri. Yaani tuendelee kumuombea sana apate nguvu. Tuendelee kuombea daktari, tuendelee kuombea PL pia. Unajua hii kitu si rahisi na huyu mzee anaonekana huyu mzee hayuko straight. Na si ati nini, huyu mzee si ati msichana ako straight kabisa. Huyu mzee kuna kitu anatumia. Time ameona daktari ndiye anajileta chini, lakini time ya daktari hayuko, huyu mzee anajiona yeye ndio Mungu. Lakini mwisho wa siku tunasemanga kitu moja. Mungu yuko na daktari yuko hapa kutusaidia. Na sisi tutamsumbua, lazima tutamsumbua atusaidie venye inafaa. Sisi hatutaachia kitu kwa barabara, ni kitu yenye tulianzisha. Na guys, nimekuwa nikifuatilia comment zenu pale chini. Najua kuna wengi wanaona tunaona Ongiri akiwa mbaya, hatuelewi nini inafanyika. Lakini tuendelee kumuombea. Unajua maombi ndio kila kitu. Tuendelee kumuombea at least maybe kama akili yake maybe iligwaruzwa ama maybe hizo madawa zenye alirushiwa ndo zinamcontrol, manze zitoke tu yani. Unajua huwezi elewa hivi vitu yani kwa ground ndio unaona kila kitu. Nyinyi unajua, nyinyi wenye mnaona pale kwa screen maybe mnaona like hii kitu ni kama ni mzaa. But mwisho wa siku ni yani mimi hata sijui nitasema aje. Sometimes uko pale mbele ku nini manze, haujui utaongea nini. Eh? Juu sasa Ongiri ako pale, yako anataka bibi yake. Babake ako pale, anataka 1.5 million ya mali. Mwenyewe amejengea nyumba. Yaani amekuwa na tamaa. Mpaka mama Eve yuko tu ni kama mimi napenda kunini like mama Eve ni kama chokora fulani. Yaani yuko tu huyu mama ni kama hajielewi. Huwezi jua kama mzae ndiye alimroga ama nini. Na mimi acha niwaambie ukweli, huyu mama yuko straight. Huyu mama anaweza kuwa alifanyiwa kitu. Mimi siku zote najuanga mtoto msichana ni mtoto wa mama. Lakini nilikuja kushangaa Eve anapenda babake kuliko mamake. Guys, nataka mniambie advice kutoka kwenu. Mama Eve alikuja yani ni kama amechanganyikiwa. Na mimi kama hii message inaweza fikia bado daktari. Manze ajaribu kuangalia huyu mama kama ako sawa. Ajaribu kuangalia hii familia pia. Unajua sometimes unajua mambo ni mingi, tunakosa sometimes hata kumwambia nini, maybe ametuacha pale tukishoot. Maybe ameenda, unajua daktari pia kuna kazi zake na huwezi mlazimisha umwambie daktari mimi niko na hii shida nini nini. Guys, mtaelewa tu penye tuko kunanyesha. Kama either kuna kakelele fulani hivi hamnisikii poa, mtaniambia pale kwa comment kuliko kunanyesha saa hii. So stories ziko mingi na sisi mwisho wa siku tunasemanga kitu moja. Kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Hata mzee akiwa ako na nguvu ya kishetani ama ako na nguvu ya kiuganga. Wenyewe niliona akigeukana pale hivyo anamwambia babangu rudi chini, sijui hizo vitu zenye ulikuwa unatumia zilisha nguvu. Sijui ni vitu gani zile. But mimi ile kitu najua ni mwisho wa siku justice ya Ongiri itapatikana. Hiyo naye lazima, si ati ni nini, mwisho wa siku lazima itapatikana. Hatutatoka Kisii kabla Ongiri hajapata justice yake. Na guys, unajua naweza sema maybe walikuwa na intention mbaya sana na Ongiri. Maybe walikuwa wanataka kummaliza, maybe walikuwa wanataka kumuua, maybe walikuwa wanataka kumgeuza. Vile mtoto wake mwenyewe anasema alikuwa akue chini yake. Lakini mimi nashangaa wanawake, mnatakanga nini? After all umepewa mali, wewe ndio utakuwa una manage hiyo mali. Wewe ni bibi ya, tuseme wewe ni sasa Ongiri, hivi ni bibi yake. Nini atakosa kwa maisha yake sasa? Si mali iko pale. Yeye ndio bibi yake.
Hata kama ni tamaa, okay, tuseme mwanaume anaweza kuwa na tamaa maybe atoke nje. Lakini sasa si mali iko kwa jina ya bibi yake. Mbona ufanyie mwanaume sasa atakuwa chini yako, muende kwa madawa? Madawa zitasaidia nini? Madawa mwisho wa siku zinaishanga nguvu. Mimi ile kitu najua ni ukishaweka God mbele, vitu zingine zote zinajipa. Juu ukisikia hata story yao wenyewe ni watu wamekaa ghetto, wamekaa ushago, yani wamekaa maisha mengine mbaya sana. Lakini siku ya Mungu vile ilifika, Ongiri ndio alipata visa akaenda pe alienda. Na akarudi ndio huyo amefanya fanya tu maendeleo kidogo, tena mwisho wa siku tena ndio huyo bibi yake amemgeuka. So sijui wanawake mnatakanga nini? Ndio maana tunasemanga siku zote ni tukae hivyo. Mimi nikae vile niko hivi saa hii, kuliko nichukue mwanamke fulani hapo hivyo akuja ani stress. Na mimi mwenyewe nasemangaje? Okay, unajua mimi hiyo ni mimi. Kila mtu ako na rule zake. Sijakataza mtu kuoa, sijakataza mtu kuwa na mpoa wake, but manze tuangalie wanawake wenye tunaoa. Mimi nawapea tu like ni advice tu yangu. Mimi ni kijana mdogo, yes. Sina ile experience ya kuoa, but tuangalie watu tunaoa. Usiwe yule mwanamke mwenye atakuja kustress kwa familia yako, akuja kupea stress. Kesho yako upate umejinyonga, sijui upate umemeza kadawa pale hivyo. Guys, sijui kama unajua kunanyesha manze, mtanisamea tu. Kunanyesha na sina recording ya kurekodi vizuri voice. Ni simu natumia kurekodi hapa hivi. Kwa tu update ile kidogo yenye niko nayo. But sisi tutaendelea kusukuma hii kazi. Juu tuliamua kukusaidia Ongiri, tutasukuma mpaka mwisho wa siku. Mimi nawapenda sana na tuendelee kuombeana mazuri. Kwa wale wenye wamekuwa wakinitext wananiambia Ray, fanya hivi, fanya hivi, manze mimi nashukuru sana. Kwa wale wananipea advice, hadi wanaingia inbox yangu wananipea advice. Mimi nawashukuru sana. Wale pia wanakuja inbox yangu wananiambia Ray, kuna wale wananiomba namba ya daktari. Okay, sometimes unajua msee yuko busy. Unaweza niandikia message manze upate maybe sikusoma ama nimesoma na nimesahau kutumia manze. Make sure tena unatuma, usichoke. Juu hata sasa sisi sometimes manze naweza angalia kitu na nisahau. So ukishanitumia manze useme ati Ray manze utupe namba hiyo hiyo, hapana, ni namba ya mtu mwenye atakusaidia, mbona nikunyime? So manze make sure kama uko na shida una reach out, mimi nitakupea namba yake ama utanicall ni connect na yeye. Kitu yote tu ile utaweza, namba yangu iko pale juu. Na guys, mimi unajua nawapenda na siku zote nazidi kuwaombea mazuri. Najua pia mimi unanipenda na najua pia mimi mnaniombea mazuri pia. Juu kufanya hii kazi manze ni kujitolea. Unajua si kila mtu anaweza fanya hii kitu. But unajua vita pia tunapigwa. Unajua wanasemanga sijui ni matunda mazuri ama sijui nini. Unajua mambo ya Waswahili tuachie Waswahili basi. Lakini guys, mimi nawapenda sana, tuendelee kuombea Ongiri na kila kitu hapo itakuwa sawa. Acha niachie hapo kwa leo manze, nawapenda na shukrani sana kwa kuwatch video zangu. Endeleeni kunisupport, endeleeni kushare. Na hii advice yako yenye uko nayo hapo, make sure una comment, make sure una subscribe manze. Ndio kitu yote niki upload isikupite. So guys, update yote yenye nitakuwa niko nayo nitakuja kuambia na tuendelee kuombea Ongiri na familia yake pia. Hope kila kitu itakuwa sawa manze. For now sina kitu kingine ya kumalizia manze. Acha niachie hapo hivyo. Tutane next time. Bye bye wasee, nawapenda sana.